Ndugu zangu Waislamu, swali imekuja, vipi mwanamke ana mimba na mwanamke ananyonyesha mtoto, je, atafunga? Imekuja hadithi Anas radhiallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah wada'a 'anil musafiri shatra as-salah, inna Allah wada'a 'anil musafir shatra as-salah wal hamil wal murdi' as-siyam au as-sawm. Imekuja riwaya nyingine saum. Allah ameondoa mtu yuko safari nusu sala, yani sala raka nne anasali mbili. Kisha Mtume anasema anil hamil wal murdi', na Allah ameondoa mwanamke ana mjamzito na mwanamke anaonyesha mtoto, hawa wawili vile vile Allah ameondoa kwao saumu. Msafiri Allah ameondoa kwake sala ya nne atapunguza nusu raka mbili. Lakini mwanamke ana mimba, mwanamke ananyonyesha mtoto, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam Allah ameondoa kwao saumu. Hii hadithi ni hadithi sahihi kabisa, wala hana shaka ndani yake hadithi. Sawa. Katika hadithi ulama wamekhtalifiana zanguni kauli zaidi ya nne, lakini mimi nataja mukhtasar hapa, ambaye kauli mbili nataja ambaye naona kama wana kauli wana ushahidi kwa yani wana ushahidi ya nguvu, yani kama ina nguvu fulani. Mwanamke kama ana mimba amegoba yeye nafsi yake asidhoofike, au mwanamke ananyonyesha mtoto amekula kwa ajili kama atanyonyesha mtoto yeye atadhoofika. Hii katika ulama hakuna khilafu, huyu mwanamke atalipa baadaye deni kwake, na inafanana mtu wa msafiri, mtu mgonjwa. Mgonjwa mtu anatarajia kupona. Mtu kama mgonjwa au msafiri anakula, lakini baadaye atalipa. Sasa hao kama wamekula, wamefungua kwa ajili kuogopa nafsi yao, yani watadhoofika wao wenyewe, hapo ulama wote wamekubaliana wanadai wanalipa tu bila fidia. Lakini ulama wamekhtalafiana kama mwanamke mwenye mzito au ana mimba amekula Ramadhani kwa ajili kumgoba mtoto yuko tumboni, yeye yuko sawa. Dokta akamwambia kama huli chakula mtoto wako yuko dhaifu, mtoto hawezi kukua, lazima ule vizuri. Sasa huyu mwanamke huyu ni tofauti ya mara kwanza, hiyo ya sifa ya kwanza, amefungua kwa ajili kumgoba mtoto, sio yeye. Na vile vile mwanamke ananyonyesha mtoto amefungua kwa ajili mtoto wake asikose maziwa, lakini yeye kufungua kwake hana shida. Hao sampuli mbili ambayo ya mwisho hii ulama wamekhtalifiana. Wengine wanasema kama mtu msafiri, mtu mgonjwa, watalipa kufunga tu, haidaiwi fidia. Wengine wanasema hapana, atalipa deni somu na watalipa, watalisha maskini. Yani wanalipa somu na wanalipa fidia. Kwa nini? Huyu hajafungua somu kwa ajili yeye, kwa ajili mtu mwingine, kwa mtoto wake. Yuko fatwa Ibn Abbas na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhum, wamemwambia halipi, hafungi na halishi maskini, maana yake hawezi, katika hala ambaye kila mara yuko ana mimba. Hii ametaja Imam Tabari, Imam Shawkani, lakini kauli mimi naona ni na nguvu, mwanamke inafanana ni musafir, sawa na amegoba kwa ajili ya mtoto wake yuko tumboni au mtoto ananyonya, njia yoyote yeye anatakiwa alibe. Inafanana mtu musafir na mtu mgonjwa, analipa tu fidia, haina haja. Kwa nini? Laana mara nyingi fidia kulisha miskini, Allah katika Qur'an ametaja kama mtu ameshinda kufunga alipe fidia, kama hapa tumetaja alladhina yutiquna fidya at'am miskin.
Kama mtu ameapa kiapo na kitu hajatekeleza, Mungu anasema amlishe maskini 10 au afunge siku 3. Sasa kumlisha mtu inaingia badala ya kama mtu ameshinda somo. Katika mtu amelala na mke wake mchana Ramadhani, Mungu anasema au Mtume anasema aache uhuru yatima, aache uhuru mtumwa, kama hawezi afunge mwezi 2 mfululizo, kama hawezi amlishe maskini 60. Sasa kulisha na somu, kulisha maskini inakuja wakati mtu ameshinda kufunga, lakini ujumuishe pamoja. Mi naheshimu kauli hii na kauli ulama, lakini kauli mi naona mwanamke ana mimba na anaonyesha mtoto, hukumu yake kama mgonjwa na msafiri analipa tu bila fidia. Na kama mtu anatoa fidia hamna shida, wako ulama Shafiia na wengine wametoa fatwa hii. Wallahu a'la wa a'lam.